Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Brian Muraru. Tukianza ni kwa Rais William Ruto amesema serikali imejitolea kufanikisha mfumo wa ugatuzi ili kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Ruto amesema serikali ya Kenya Kwanza inashirikiana na magavana wote pasi na mirengo yao ya kisiasa kuhakikisha ustawi na maendeleo humu nchini. Hata hivyo, suala la kuongeza mgao wa pesa kwa kaunti liliweka kando, huku serikali ikiwataka magavana kuipa muda wa kujishadidi kifedha.
Wakati wa siku ya pili ya kikao cha mawaziri eneo la Naivasha, mawaziri na makatibu wa wizara walijumuika na wanachama wa baraza la magavana pamoja na maafisa wa chama tawala cha UDA. Kuhusu malalamisho ya kuchelewa kwa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti, Rais William Ruto alitetea serikali akikariri kuwa inaunga mkono kwa dhati mfumo wa ugatuzi.
Devolution is not an invention of us. It is an invention of the people of Kenya. The people of Kenya decided that they wanted a government as close as possible to them. And let me repeat for the upteenth time that at a personal level and this administration, we support devolution 100%.
Rais Ruto aliwataka maafisa wakuu serikalini kufanya kazi kwa pamoja na serikali za kaunti ili kuwafikia ajenda ya ugatuzi, akiongeza kuwa itakuwa kazi bure kutenga serikali za kaunti.
The reason why we asked the council to come and have a session with us as we have this National Government Executive Retreat is because I wanted ministers here and their principal secretaries to understand that the counties are our partners. They are not our competitors. They are our partners. And there is a very big opportunity by us working with counties.
So maybe I urge us and urge our colleagues, because we are on the same side. When you see devolution, do not see Governor Waiguru. Don't see Governor Ahmed or Governor Sang. We are just holding office temporarily. See the reason why devolution was actually established.
Ingawa baraza la magavana na seneti zimekuwa zikishinikiza kuongezewa kwa mgao wa pesa kwa serikali za kaunti hadi shilingi bilioni 424, serikali imesema haiwezi kutimiza pendekezo hilo, ila mgao huo utaongezewa hatua kwa hatua.
Counties do not operate in a vacuum. Counties operate within the overall framework of the national government. So they had a desire of a certain figure, but it is all, as we said, we want to manage prudently, realistically, and within our means.
Aidha, serikali imesema nchi hii tayari imejinasua kutoka msukasuko wa kiuchumi na iko kwenye mkondo bora kufuatia kuimarika kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya sarafu ya dola.
We must never be in the kind of situation that we have been in the last 2 years, where everybody in the world is waiting for us to go down. We must never find ourselves there. And that is why what Treasury did was very important. That even in the management of debt, they have now made sure that there will be no time that Kenya will be expected to pay $2 billion in one go.
There's strong evidence to show that economic recovery is with us. And that starts from the last quarter of 2023. And I did actually try to mention in earlier meetings that we have a growth of 5.6% in that quarter.
Tulikuwa changamoto ya deni, na mmeona vile waziri anafanya wiki iliyopita aliweza kulipa madeni yetu. Umeona kulipa tu madeni, shilingi yetu ambao tulikuwa tunapigiwa duru sababu shilingi imedhoofika, na sijasikia nyinyi mkitusherehekea.
So as a ministry, we want to increase manufacturing, support the manufacturers, especially the local manufacturers, also increase exports. We will be ready to work with the country to look for markets for their produce so that we reduce dependence on inputs and we are really energized.
Mawaziri watawajibika binafsi kutokana na utendakazi wao katika kipindi cha mwaka uliopita kuambatana na mikataba ya utendakazi waliosaini mwaka jana. John Jacob Kuria, Darubini.